Karibu mtazamaji, naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Tunaanza katika kaunti ya Wajir ambapo kundi la vijana wenyeji wa Garisa walioanza kampeni ya kutembea kwa miguu kutoka Garisa hadi Mandera hatimaye wamewasili mjini Wajir. Kampeni hiyo almaarufu The Walk of Hope inanuia kuwasilisha ujumbe kwa serikali kulipa eneo la kaskazini mashariki umuhimu wa kwanza kwenye mipango yake na hasa ya muundo msingi na usalama. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa Wajir Faisal Abdulrahman, vijana hao wamenakili kila tatizo ambalo limewakabili kwenye matembezi hayo.
Ni vijana waliojitolea kutembea zaidi ya kilomita 800 kutoka Garisa hadi mpaka wa Kenya na Somalia katika kaunti ya Mandera. Lengo la juhudi hizo ni kuitaka serikali kusikiliza kilio cha wakaazi wa eneo hili, hasa swala la ukosefu wa usalama na miundo msingi duni. Vijana hao wamekuwa wakipiga miguu kilomita 40 kwa siku na wamepanga kwamba katika muda wa siku 30 watakuwa wamefika Mandera.
The work was difficult, and most of us were born in town, and we never actually took such kind of a look for perhaps many years or even for the rest of our lives. But because we were determined and we were dedicated to work, we've started working.
Mojawapo ya changamoto kuu ambayo imewakumba ni ukosefu wa usalama na uhasama wa kikabila, hasa watakapoingia katika kaunti ya Mandera. Kutokana na swala hili, mmoja wao kwa kijana Fuad Abdurrahman ambaye ndiye mdogo zaidi wa umri ameamua kurejea nyumbani kwao Garisa. Baada ya kutembea zaidi ya kilomita 350 kutoka Garisa hadi Wajir, vijana hao wamekumbwa na changamoto sihaba. Baadhi wamepasuka miguu, wote wamekuwa wakilala msituni na kufuturu barabarani katika mwezi wa Ramadhan.
We have been receiving security concerns from our friends, families, and even from persons in the know. We know the risk of insecurity in the region we are taking on from here. We, however, understand that Mandera needs the Walk of Hope more than the other two counties.
Ni macheo kabla jua halijameza punje la mtama na ardhi kupoteza umande, tumepata fursa ya kujumuika na vijana hawa kufuturu baada ya mwadhini wa magharibi kusikika.
Ni safari inayohitaji kujisabilia na kujitolea kwa hali na mali, kauli mbiu ikiwa amani kwa wote, kwani suala la utovu wa usalama limekuwa kizungumkuti katika eneo hili la kaskazini mwa nchi. Faisal Abdurrahman, KTN katika kaunti ya Wajir.